Guys, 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 good morning, good afternoon, and good evening. So, my people, happy Sunday. Happy, happy Sunday to all of you. Yeah, mimi singeweza fika church kwa sababu ya some issues. Cause let me just say it. Church yetu ni sasa penye niko hapa kwa saa hii, church ni mbali na it needs at least ukuwe na kitu kama 400 ndio uende church. So mi nilikuwa naona at some point nikilemewa tatafuta church na huku nikuwe naenda church ya wadosi. Hey, my people, wanasemanga embrace change. Eh? Ukihamia ni ukihamia mahali pote kweli, ama ni mimi ndo nilikuwa sijazoea this life? Guys, mi nilikuwa nimezoea ma ghetto life from the start na I've never experienced such a life. Sijawahi experience maisha kama hii. Unaona, a place where it is quiet, a place where hakuna commotion ya watu. Unajua huko kulikuwanga na ile commotion ya watu, watu wanapita, mwingine anapanda, mwingine anateremka, yaani kuna jam ya watu kwanza, hata si ya gari, wachana na gari kwanza, ilikuwa jam ni ya watu. So my people, mimi I just want to talk about my experience in this life kwa yule ambaye maybe ananuia kukuja kwa maisha kama hii to gated communities ama to this life. As you know my journey, penye nimetoka na where I come from, it was a ghetto, as you know very well. So in this ghetto life, things were, sijui niseme aje, sijui niseme nianze na disadvantages ama advantages. Mtu anaanzanga na gani? Disadvantages, si ndio? Disadvantages ndio mbaya, si ndio? Alafu advantages ni vitu mzuri, si ndio? So let me start with the disadvantages. Sasa tuanze na disadvantages za wapi? Za ghetto. So disadvantages za ghetto, number one, kulikuwa na ile kitu inaitwa most of the time the place inakuwaga na ile inaitwa aje, child abuse sana sana. Unaweza acha mtoto wako, upate mtoto wako amekuwa abused, ametukanwa matusi zingine zenye ni kubwa kubwa, yani kuna tu venye tu, yani sijui hata niwaambie aje ghetto life venye iko. So at some point unapata mtoto wako ako traumatized, ametukanwa matusi inatoshana hivi na jirani, eh? Ama hata watoto wengine. So kuna venye self esteem ya watoto huwanga inakuwa lowered, mtoto anashuka chini mpaka ana lose morale na life, unaona? Ama hata yeye mwenyewe tu ana lose morale, anajua tu mimi am nothing, unaona? Hata nikifanya nini I'm just nothing, unaona? Kuna ile stigma ya watoto inakuwa reduced. Ama pia unapata mtoto anakuwa introduced kwa drugs at a very young age, very very young age. Unapata mtoto anachukuliwa, anaanza kuonyeshwa. Na unajua, wacha nikwambie one thing that happens in the ghetto. Kuna squad ya watoto wanatakanga tu watoto wengine wafanane na wao. So they do this. They take your child. Mtoto wako ni mzuri tu, umemwacha tu nyumbani, umeenda tu kuhangaika kutafuta kazi huko penye unatafuta, umemwacha tu vizuri, ametulia. Unapata mtoto amechukuliwa akapelekwa kwa base. Akishapelekwa kwa base, mara ya kwanza hata kama ni bangi ataonjeshwa, avute tu. Akishavuta hivi puff moja, anaambiwa sasa enda nyumbani. Kesho anaongezewa zinakuwa mbili za bure, hata ulipishwi, hata alipishwi, anaongezewa. Kesho kutwa anaonyeshwa venye inashikwa, venye inapigwa, venye inafanywa mpaka inafika katikati, ananyang'anywa. Juu anajua anaweza rudi nyumbani akili yake ikuwe mbaya, ukianze kukimbia mbio unotice mapema kabla hajaharibiwa. So what they do ni hivyo tu kidogo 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 kidogo. So itafika point huu mtoto sasa atashindwa kufanya nini, kujisustain sasa, kwa sababu that thing imeanza kufanya nini, kuingia kwa bloodstream.
Unaona, hata si bangi peke yake, hata cocaine, hata nini, wako na everything that ghetto life wako nazo. Hmm? Sijui shisha, sijui nini, yani there is so much. Unaona, sasa unapata those kids watafanya tu hivyo, wamfanye hivyo, yani ni kuvuta, yani squad ikuwe kubwa sasa. So unapata mtoto anavutwa, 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 akishamaliza kuvutwa sasa, wakati ambapo ina flow kwa damu yake, hizo mashindano amemdunga zina react sasa na yeye, alafu sasa wanamwachilia arudi kwa mama yake, yani sasa arudi sasa. Do you know that child haezi lala bila kufanya hiyo kitu, haezi lala bila maybe kuvuta hiyo bangi. So what they do, venye hata wata realize tu huyu hawezi kaa bila hii kitu, watamwachilia sasa. Alafu sasa watamnyima, watamwambia ukitaka next time kuja na pesa unifanye nini, ununue. Sasa mtoto anakaa anakuja sasa, unaona anakuwa kichwa ngumu, anakwambia mimi nataka pesa, anakwambia mimi namuuliza pesa ni mtoto unaweza muuliza wewe kama mzazi, pesa ni ya kufanyia nini? Ah, me I need money, nataka pesa nifanye vitu fulani, nifanye vitu zangu nini, hivyo hivyo. Hata ukiweka pesa yako vibaya unapata imeibiwa. Unaona mtoto wako sasa anaanza kukuwa na weird characters. Akishaendelea kuwa na hizo weird characters ndani yake, sasa hapo anajua wamefanya nini, wamevuna. Obvious squad yao inazidi kufanya nini, kuongezeka. Then unapata mtoto anafika mahali unasikia tu alipotea, alipotea, anaishi na wao huko, ama hata ashageuka chokora, hata chokora, wacha chokora, ashageuka sasa gangster, ame migrate kutoka kwa hii ingine, sasa yeye ni gangster sasa. Unaona, so they do their thing. Sasa wanaweza pelekwa hata kuiba, kufanya nini, so they are a gang. Sasa yeye ni one of their gangs. Kidogo kidogo unasikia oh, alienda mahali mtoto wako hana mguu moja ama nini, something of that sort. Sasa hizo ndo disadvantages za ghetto life. Unaona, utapata 1 out of 10 ndio wanatoka wakiwa wazuri, 1 out of 10 ama 2 ndio utapata wanatoka wakiwa salama. Unaona, na the other ones, especially wale wenye wazazi wao wanatoka asubuhi wanarudi jioni, eh? Those kids wanakuanga na a lot of time ya kufanya vitu kama hizo, a lot of time ya kuingizwa kwa the squad. Yani unapata tu wako tu na chances. So my people, that is advantage. Eh, tumefika advantage namba ngapi? Nilikuwa na elaborate advantage number 1, si ndio, kwa ghetto. So another thing with ghetto, there is so much people. Hmm? So many people. Watu wamejaa hivi. Eh, kuna jamu ya watu. Watu ni kupita na kupanda, kupita na kupanda, eh. Kwanza ikifika jioni kuna jam. Hmm? So unapata tulikuwa tumezoea watu wakiwa wengi. Unaona? And now penye tuko hakuna watu. Kumenyamaza. Eh, kufika saa 1 I think duka, yani soko yenye iko karibu hata ishafunga. Watu washaenda. Na huko hadi saa 4, saa 5 unaweza enda ubuy kitu na urudi kwa nyumba. And disadvantage number 3 ya ghetto life. Kuna hii inaitwaje? Kuvaa my dress my choice. My people, nimekuja huku nikadhani watu wa huku ndio wako na pesa, wanaweza vaa venye wanataka. My people, unapata mtu anavaa kigown, anatembea nayo huko nje. Anatembea na gown huko nje kikubwa, eh? Na mind you, ako na pesa, ako na kila kitu, lakini amevaa nguo ingine inakaa kama maternity dress. Hiyo sasa ndio fashion. Na huko kwetu, huko si kwetu sahi. Huko ghetto ungepata mtu amevaa, eh? Amevaa nguo. Hey, ukiangalia nguo yenyewe surely nguo tu peke yake yenye amevaa kama mini dress, sijui mini skirt, sijui anatembea na biker kwa barabara. Yaani watu wanavaanga tu funny funny, ako half naked na anatembea tu kwa barabara hata ajali. Mtu ako tu hivyo, mgongo iko hivyo wa. Nakwambia huku Huku huwezi pata mtu anakaa hivyo ati sijui mgongo sijui iko wazi sijui nini sijui imefanyika. Yaani unapata tu mtu anavaa tu funny funny, ni kama tu zile nguo za pale Gikomba za 10 10. Hiyo ndio nguo anavaa, na ukisikia hiyo nguo unasikia hata amebuy sijui pesa ngapi. Hey my people, nakwambia vitu najionea huku ni opposite ya vitu nilikuwa naona huko. 'Cause those people unapata mtu ananunua nguo hata 2,000 na nguo yenyewe ina shape. Yeye ndiye anaipea shape. Hmm? Nguo yenyewe sijui inakaaje na amebuy nguo hata 5K. Na unapata yani the dressing code ya huko na compared na huku it is totally different. People here they dress very decent. They dress hapa hata ndo nilikuwa nafikiria watu wako na pesa watatembea venye wanataka. Yani they are just very decent in dressing. Huko unapata hata maybe uko hapo na kaka mtoto wako, mtoto wako anakuuliza, "Mama, sasa huyu amevaa nini?" Mpaka wewe unaona aibu, unasema sasa hii ni nini surely? Hey my people, life is so different. So advantage, so disadvantage, tulikuwa tunaongelea disadvantage ama tuongelee disadvantage and advantages at the same time, si ndio? Ama tufanye hivi, hmm? Tuseme aje? Tuseme advantages alafu tukikosoa na disadvantages. So, sasa unapata huko watu ni wengi, unlike huku watu ni wachache, unaona? Na in terms of friends, unapata that place my child had so many friends ambao wenye nimeelaborate hapo nyuma, they can be like gangsters, unaona? Hata sijui ni Mungu tu ndiye anawaleanga, lakini nimekwambia 1 out of 10 anaweza toka akiwa mzuri, so you never know the chances. Sasa hapo unaishi na chances. So unapata at least this place my child is in a gated community surrounding, unaona? So this gated surrounding, hata nimekuja kurealize akili za hawa watoto hata haziko kwa vitu mingi. Akili zao ziko tu kwa kucheza PS, kuona TV kubwa, eh? Akili zao bado they are still young, unaona? Like my son right now anaamka asubuhi, amepata rafiki kwa geti ingine hapa inafungwa, eh? Sasa yeye huwa anatoka anaenda anacheza na huyu mtoto and I think wanatoshana, wanacheza, they ride bicycle, hata wanamfundisha kuendesha baiskeli kwa sababu hata yeye hajui, so wanamfundisha kuendesha baiskeli, yani they just rhyme. Unaona, sasa nikasema thank you Jesus, thank you my Lord.